Kumbe siyo saizi yako. We dada, imekushika, kumbe siyo saizi yako. Imekupwelepweta.
Hawa hapa bwana wanaitwa Town Classic Band, bendi mpya ya muziki wa dansi ambayo imeanzishwa muda si mrefu, yani imepita tu miezi mitatu toka walipoanzishwa. Leo hii bana wametuambia venue yao mpya ambayo watafanyia burudani, lakini kama utakumbuka wao wanao msemaji ambaye si mwingine bali ni Mwijaku ambaye ni mkali wa kuzungumza. Leo hii akiwa kama balozi na msemaji wa bendi hii, ana haya hapa machache ya kutuambia kuhusiana na venue na why wameamua kubadilisha ile venue yao. Wameahidi mengi sana kwenye muziki huu wa dansi, tayari yale ambayo wameyatekeleza yana feedback gani? Karibu kuwasikia msemaji wa bendi hii Bwana Mwijaku pamoja na management kiujumla wakizungumzia kuhusiana na venue yao mpya ambao watakuwa wakitoa burudani.
Jamani, habarini za mchana. Poleni waandishi wa habari kwa kuwaeka, lakini niwaambie tu, wanasema subira yavuta heri. Huu sasa 2023 Town Classic Band inakuja kurudisha hadhi ya mziki wa dansi. Tumekuja Msasani Beach Club. Msasani Beach Club. Tunakuja kucheza sebene huku tunapigwa na upepo wa bahari. Imagine. Kwa hiyo niwaambie wapenzi wa mziki wa dansi, wapenzi wa Town Classic Band, makao yetu mapya, chimbo letu jipya la kisasa, chimbo letu la kujidai itakuwepo hapa. Litakuwepo hapa. Mnajua hapa panamilikiwa na watu gani, mnajua. Kwa hiyo una uhakika hata unapiga vyombo vyako, gari yako inakuwa salama. Tunajua sehemu za bendi, sehemu za burudani huwa kuna wale watu wa korofi korofi. Unatoka unakuta site mila hamna nini hamna, lakini hapa inamilikiwa na jeshi. Kwa hiyo unaserebuka, unakula zako sebene hapa, unarudi kwenye gari yako, unatekenya gari yako, unaondoka ikiwa salama. Hata laptop unaiacha kwenye gari. Mimi niwaambie, nimeona katika mwezi wa 12, mwezi wa 11, nimeona kuna bendi zimejitahidi kutoa album, wamejitahidi. Nimeangalia uzinduzi wao, wameenda watu 14. Nimeangalia namna dress code zao zilivyo. Msanii unazindua bendi, msanii anakwenda na bodaboda. Can you imagine? Kweli? Afu unataka mziki wa bendi uvuke boda kweli? Tunataka tushindane na Wakongo. Msanii anakwenda kwenye uzinduzi, anapanda boda, kope linaruka vile pupu. Lakini sio Town Classic. Tunazingatia vitu vitatu. Cha kwanza, namna ya burudani tunayoitoa. Cha pili, branding ya wasanii wetu. Tazama, wakati nimekaa pale nilikuwa namtania swaiba wangu hapa. Naambia mdogo wangu miwani, mimi nimetoka Dubai juzi, nikaenda Istanbul bara la Ulaya, nimekutana hiyo miwani dola 250.
Amepoa.
Dola 250 msanii wa bendi ya Town Classic Band anaangalia miwani anavaa dola 250. Ukichange kwa hela ya Tanzania zaidi ya shilingi 500,000 huko. Hii ndio maana halisi ya kutengeneza brand. Town Classic Band hatutungi nyimbo, hatuwapi burudani tu, hapana. Tunahakikisha kila msanii aliyokuwepo Town Classic Band, basi hata kesho, kesho kutwa ndugu zake wakimtembelea waseme huyu anaishi, huyu anaishi. Kwa hiyo kwa nini tumekuja hapa? Meneja hapa alikuwa ananiuma sikio, anauliza waambie watu sababu ya kuja hapa. Kuna sababu mbili au tatu za kuja hapa. Mimi nadili sana na corporate, nakutana sana na ma COO, mabosi, decision makers, nakutana nao. Kuna muda unamwambia bosi njoo basi Millennium au njoo kule Sinza. Yaani kuna maneno unamwambia afu anakupiga akambia, Mwijaku bwana, nipaki V8 kweli. Si fulani napenda nyimbo za Town Classic, nipaki V8 kweli niingie. Nilimwambia meneja, Sikide nimekusumbua sana kwa simu. Nimemsumbua sana meneja. Nikamwambia meneja, mnashindwa kunipa nafasi ya watu wangu kuja kurendemka. Watu wanataka kuja na familia yao, mtu anataka kuja na mkewe, mtoto, umeshapata? Anajua anakuja kucheza mziki bila kupata maneno ya kashfa. Sasa hapa ndo penyewe Msasani Beach Club. Kwanza anamilikiwa na jeshi la kwanza. Lakini jambo zuri zaidi usalama. Lakini hapa ukija hauenjoy bendi tupu. Meneja alikuwa ananiambia. Yaani tumeileta hapa Town Classic Band, hauenjoy bendi. Hapa ukija na familia yako labda weekend, utakutana na comedy hapa. Watakuwepo. Hapa baada ya hapo mbali tu ya comedy tunakuletea wasanii wa Bongo Movie. Utaona vimbwanga vyao pale kwenye stage. Mbali na hapo utatukuta sisi ambao tunauza maneno mjini. Machawa, tutakuja kutoa elimu ya machawa hapa. Wakati tunaserebuka na Town Classic Band tunakupa elimu ya uchawa. Kwa nini tunanufaika? Nyumba ya tatu tunajenga saizi. Kwa hiyo haya yote utakuja kuyapata wapi? Ni hapa.
Kwa hiyo utaburudika, lakini kuna wale wengine anasema bwana, nimesikiza mziki nyimbo zangu tatu nimeshazichagua, zimeshaimbwa, zinazoimbwa hizo nyingine sio ya kwangu. Unavuka, mlango uko wazi. Unainua kwapa, unapigwa na upepo wa bahari. Unapigwa upepo wa bahari, unapata energy, unarudi tena, unaenjoy. Jamani, niwaondoe shaka mashabiki wa mziki wa dance. Niwaambie mziki wa dance tunaurudisha 2023. Ndio maana hata eneo nilichokuambia meneja, tunataka eneo ambalo lina hadhi na Town Classic. Ina hadhi na Town Classic. Tunawapa mziki mzuri, tunawapa show nzuri, lakini pia tunawapa maeneo ambayo nyinyi wenyewe mtakuwa comfortable kuenjoy mziki. Mimi niwahakikishie wanahabari na Watanzania na wapenzi wa mziki wa dansi, kokote utakaposimama, mziki wa dansi ukifika mwezi wa 6, kama Bongo Flava haijaenda chini, mziki wa dansi kuja juu, mnipige mawe. Nyinyi wote nawaambia hapa. Nikifika mwezi wa 6 kutumia Town, labda Town Classic ife na labda Sekedia uiue.
Haifi, hii haifi. Sio ya leo wala kesho.
Tukifika mwezi wa 6, tukifika mwezi wa 6 tutachukua agencies zinazofanya research zipo, tutamwomba Geopol njoo tufanye research ya mziki wa Bongo Flava, dansi na taarabu, tuambie mziki upi umefika.
Bado sana.
Miezi 6 nimeomba kwa sababu nina vichwa na viamini, utunzi mzuri, sauti nzuri wanaimba. Sisi kwani tunapenda mziki, tunapenda kitu gani? Mzee wangu mzee Michuzi, huyo hapendi kusema muonekano, anapenda sauti, mirindimo. Mtu unaimba sauti ambayo inamhamisha mtu kihisia, unahama. Utapata wapi zaidi ya Town Classic? Achaneni na bendi nyingine washazeeka. Njooni kwa vijana, wanajua nini watu wanataka. Town Classic ipo kwa sababu yetu sisi vijana. Mimi niwahakikishie, ukifika mwezi wa 6, waandishi naomba mnihoji kama mziki wa dance kupitia Town Classic Band haija take over burudani, nasema mtachagua hapa eneo la jeshi, wanaweza wakachagua niwekwe pale nipigwe mawe, na tutaiomba kampuni ya research ifanye. Tutaomba Geopol, nitaambia mkurugenzi tulipe Geopol wafanye research Tanzania nzima, mziki wa dance umefikia wapi kupitia Town Classic. Sisi tulienda Morogoro tulisimamisha mji. Town Classic Band tumeenda Morogoro tumesimamisha mji. Mkuu wa mkoa anapiga simu usiku, kuna nini njia ya Msamvu hiyo? Nimeambiwa foleni kubwa njia ya 88. Tukamwambia Town Classic wako mji kasoro bahari, akanambia nakuja kuwa join. Kwa hiyo niwaondoe shaka mashabiki wa mziki wa dance. Town Classic Band tumekuja kwa vishindo, na hapa ili kuwaonyesha kama hatujaja kurendemka. Yaani ninaposema watunzi nao, naomba niwalete vijana wangu wanipe sauti.
Dogo la Manza hapa.
Dogo Lama, na wala usivue miwani, njoo hapa, kaa hapa. Na wala usivue miwani.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Dogo Rama, King Bulldozer Tiger, TBS 5G.
Asante, asante.
Mwamba kabisa, mwenye vimelea vyake.
Ah, unauliza taarabu Pemba tena.
Okay. Yamenishika shingoni, yamenishinda ya mapenzi, yamenishika pabaya. Oh, mwanangu mkeni, nenda zako Delfina, ufungashe virago vyako na usirudi, wendo kuwa fungu langu wewe. Alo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  mama hey.
Asante sana mwanangu.
Jamani, hana mic hapo. Ngoja.
Asante sana mwanangu.
Ngoja Dogo Lama. Kwa sababu tumezoea sauti kama hizi unatumia kwenye kompyuta afu inapelekwa hivi, inasafishwa. Huu live mmemsikia hapa. Sasa waambieni wazee wenu wakae hivi waimbe live. Wale wazee wenu waambieni waimbe hivi live. Hapa mpaka Mwenge na 5. Pa pa pa. Nipe mdogo wangu hapo mambo yangu. Jitambulishe kwanza hapo.
Ya, naitwa Toto Kalala, lapa bora wa kila dakika na kila muda.
Kwa kizazi, hasa kizazi chetu sisi.
Yeah. Ai, imekubana kumbe siyo saizi yako.
Kumbe sio saizi yako,
We dada, imekushika kumbe siyo saizi yako.
kumbe sio saizi yako,
Imekupwelepweta kumbe siyo saizi yako.
kumbe sio saizi yako.
Mwijaku, nini sasa? Nini sasa?
Nini sasa?
Aha.
Wanalia nini sasa?
Nini sasa?
Wanaandamana nini sasa?
Nini sasa?
Wananipigia simu nini sasa?
Nini sasa?
Bala.
Ah, nini sasa?
Hatari sana.
DC huyo. Nini sasa?
Nini sasa?
Ah, ah.
Nini sasa?
Kila siku nanuna, hata kusema na mimi hataki, analia tu maugomvi kila kukicha. Nikimuuliza kwa nini, anataka kurudi nyumbani yoyo, anataka kurudi kwa baba na mama.
Anataka kwenda nyumbani yeye, anataka kurudi kwa baba na mama yeye.
Ah! Ah, ngoja. Mmenikosha. Mmenikosha. Wadogo zangu mmenikosha.
Tajiri, tajiri.
Jamani.
Lazima
Tajiri.
tusapoti vijana. Hebu angalia hapa, hakuna mic. Ninachorudia, hakuna mic. Yaani wametumia sauti zao vocal makoo haya hapa. Alafu mtu anakuja kuniambia kuna bendi zaidi ya Town Classic. Yaani lazima tukupime akili.
Kwa ujumla shughuli hii itakuwa inafanyika kila Jumapili kuanzia tarehe 29, na bonanza letu litakuwa linaanza saa 8 mchana mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo ni kila Jumapili tunataka tuirudishe Msasani yetu. Msasani yetu ile wenyewe wanaijua, wenye Msasani yao wanaijua, warudi nyumbani kumenoga. Kama tarehe 28 tumemwomba kijana wetu DJ Bula atakuwa anapiga hapa, kutakuwa na sarakasi, kutakuwa na maigizo, kina Belle 9 atakuwepo hapa tarehe 28.
Comedy
Kwa hiyo tunachanganya ladha tofauti.
29.
29. Tunachanganya ladha tofauti ili kila mtu aguswe. Tunawakaribisha sana ndani ya Town Classic. Kiingilio tutafanya shilingi 5,000 kwa watu wazima, 2,000 kwa watoto. Shilingi 5,000 kwa watu wazima, 2,000 kwa watoto, kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 6 usiku.